Yes, bana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa na watu wengi juu ya penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO Wasafi na mwanadada Zuchu. Yes, bana ilipotiwa na kuelezwa kwamba siku za hivi karibuni mwanamama Tanasha Donna, mzazi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, alikuja nchini Tanzania kumuishi bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa na mwanae Nasib Jeyala, na mambo yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Watu walizungumza mambo mengi sana kwa sababu walihisi ya kwamba huenda bwana mkubwa Diamond Platnumz atarudiana na mwanadada Tanasha Donna. Mbaya zaidi, kitu ambacho kimewashtusha watu wengi baada ya mwanadada huyo Tanasha Donna kufika Tanzania, ilionekana bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Nasib sehemu mbalimbali, akiwa amepiga naye picha na mambo mengi ambayo alikuwa anafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mwanae. Yes, bana watu walifika mbali kudai ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz sasa huenda akarudiana na Tanasha Donna na kuachana na mwanadada Zuchu ambaye anaitamba naye kwa muda mrefu. Yes, bana mbaya zaidi, kitu ambacho kiliendelea kutengeneza sintofahamu na vuta ni kuvute kwa mitandao ya kijamii baada ya dada wa taifa, hapa namzungumzia Mange Kimambi, kuzungumza mambo mengi sana juu ya hiki ambacho kinaendelea. Ilinukuliwa kwenye mtandao wa Instagram ya Mange, alizungumza na kudai kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz soon atarudiana na mwanadada Tanasha Donna, wale ambao wamemtuma anaendelea kulifanyia kazi hilo swala. Kwa hiyo baada ya mwanadada Mange Kimambi kupigilia msumari juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wakaendelea kuhisi kwamba huenda bwana mkubwa Diamond Platnumz kweli akaachana na mwanadada Zuchu akarudiana na mzazi mwenzie anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Yes, bana ukiachana hilo, tuliona kwamba mwanadada Zuchu kwenye Wasafi Festival iliyofanyika Jumamosi iliyopita huko Mbeya, ukiachana na hii ambayo ilifanyika juzi juzi hapa Iringa, mwanadada Zuchu alizungumza dhahiri ya kwamba yuko single kiasi cha kwamba wengi waliendelea kutengeneza sintofahamu kudai kwamba bana hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii hivi sasa basi ni kweli, kwa sababu sehemu zote ambazo watu wanategemea za habari imeonyeshwa kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu wako mbali sana kimahusiano, na kuthibitisha mwanadada huyo Zuchu siku ya hiyo Wasafi Festival huko Mbeya kudai kwamba yeye yuko single kwa muda huu. Kwa hiyo yote waliyajumuisha kuonekana kwamba huenda bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu sasa official ameachana na bwana mkubwa Diamond Platnumz anarudiana na Tanasha Donna. Kitu cha kushangaza ni kwamba siku ya Jumamosi iliyopita ya Wasafi Festival hapo Iringa tulimuona bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwa na muonekano wa Farao wa Misri kama king, na vile vile tulimuona mwanadada Zuchu akiwa kama queen, naye vile vile akiwa amevalia mavazi ya kifalme. Ni kitu fulani ambacho pia kiliendelea kuibua sintofahamu. Hawa watu tuliwaona kwamba mwanadada Zuchu alizungumza yuko single, na tuliona bwana mkubwa Diamond Platnumz alikaa kimya kwa muda huo, na tuliona pia bwana mkubwa Diamond Platnumz alikuwa karibu na mwanae Naseeb Jeyala ambaye anatokana na Tanasha Donna. Ukiachana hilo, kama nilivyokuambia hapo, tuliona mwanadada Mange Kimambi alizungumza kurudiana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Tanasha Donna. Sasa iweje siku ya leo watu wanawaona katika muonekano huo wa wapenzi? Ni kitu fulani ambacho kiliendelea kutengeneza sintofahamu. Sasa basi mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana amefunguka mazito ambayo sasa huenda amewaziba midomo baadhi ya watu wakiwa wanazungumza juu ya mapenzi yao. Kwa hiyo kulingana na ile caption ambayo ameiachia mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, itoshe kusema ya kwamba uhusiano wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu utabainishwa kupitia hii caption ambayo nakusogezea hapa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Kwa hiyo kupitia hii caption itakupa maelezo kamili ambayo kweli mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz ni wapenzi au sio wapenzi. Yes bana, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Biomedia, nipe sikio lako ili niweze kukusogezea hiki ambacho amekiandika mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu, mwanadada Zuchu amesema ya kwamba mimi kipindi naanzana naye Diamond Platnumz nilijua kwamba ana watoto, lazima atashiriki vitu vingi vikiwahusu watoto wake. Kiukweli ukifuatilia mitandao ya kijamii kunakuwa na vuta ni kuvute nyingi sana, hautaweza kuishi maisha yako, utaishi maisha ya wale ambao wanahitaji. Yes bana, nafahamu ya kwamba Diamond Platnumz ana watoto na maisha yake na watoto wake ni kitu ambacho huwezi ukakipinga kudai ya kwamba asiwe karibu na watoto wake, kwa sababu mimi tangia nimekutana na bwana mkubwa Diamond Platnumz nafahamu ya kwamba ana watoto na watashiriki mambo mengi sana kuhusiana na watoto wao. Kiachana na hilo, anaendelea kusema ya kwamba tayari wameshakuwa familia yeye na hao watoto zake, kwa hiyo ni ngumu sana kuwaachanisha, otherwise mmoja azikwe au hata kama atazikwa, ule ukaribu wa watoto itakuwa ni ngumu sana kuwaweka mbali. Kwa hiyo Nasibu Abdul nafahamu ya kwamba ana watoto Wake na atasherehekea sherehe za watoto wake, na sherehe za watoto wake ambazo zitakuwepo basi lazima watakuwepo na wazazi wao. Tumeona sherehe ya juzi ilikuwepo mama mzazi wa Nasib Jr alikuja kumleta kusherehekea na baba yake, lakini vile vile tutakuja kuona sherehe zijazo za Tiffah akiwa na mama yake za Bothred. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Diamond Platnumz lazima ashiriki na watoto wake. Kwa hiyo swala la Diamond Platnumz kushiriki na watoto wake mimi aliniumizi, nafahamu ya kwamba Diamond Platnumz ana watoto na katika mazungumzo yetu tunalizungumza hilo kila siku. Kwa hiyo mimi na Diamond Platnumz ni ngumu kuachana, hata mzungumze nini, tutaendelea kuwa mimi na Diamond Platnumz milele na milele. Hayo ni maneno ambayo aliachia mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu ambacho kimeendelea kutengeneza sintofahamu kwa watu wengi, kwa sababu mapenzi yao yamekuwa ni mapenzi ambayo watu wengi wamedai ya kwamba hayaeleweki, yamekuwa mapenzi ya kinyonga, kila siku yanabadilika venye kulingana na mazingira ambayo wao wanakuwepo. Na nini cha kuzungumza juu ya caption hii aliyoachia mwanadada Zuchu ikimuonesha bado anaendelea kuwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz milele na milele, hata wafanye nini hawezi kuachana nao. Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more information. Even.